Kwamba ukaendelee kuwa pamoja nasi na kutuongoza, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini.
Amen. God bless you. God bless you for reading us.
Mungu awabariki kwa kutuongoza.
Thank you for the others who are together with us this wonderful evening.
Asanti kwa wengine ambao wamekuwa pamoja nasi jioni ya leo.
Let all the glory, let all the honor be back to God,
Hebu heshima na utukufu zimrudie Mungu,
even for this wonderful opportunity
hata kwa sababu ya nafasi ya ajabu
that He has really given unto me, unto us.
ambayo ametupa.
I want to continue from where we were yesterday.
Ningetaka kuendelea kutoka mahali tulikuwa jana.
If you still remember yesterday, we are saying prayer and obedience, you cannot separate the two.
Na jana tulisema ya kwamba maombi na kutii huwezi kuzitenganisha,
And that's why I want to still continue.
na hapo ndipo ningetaka kuendelea pia.
And therefore, this evening, we are getting the book of John, chapter number 14:14.
Na kwa hivyo siku ya leo tunaingia katika kitabu cha Yohana 14:14.
So can we stand and just read that verse together?
Na kwa hivyo ni vyema tusimame tusome pamoja.
Let's go together. If ye shall ask anything in my name, I will do it. Father, once again, we worship and we praise you.
Baba, tena tunakushukuru na kukuabudu.
Thank you for this wonderful opportunity you have given unto us,
Asante kwa nafasi ya ajabu ambayo umetupa,
that we may gather together once again
na ndio tukusanyike pamoja tena
and we may start from where we left yesterday.
na tuanzie mahali tuliachia jana.
May this word have a room in our hearts,
Na hebu neno hili likawe na mahali katika mioyo yetu,
and that Jehovah God, you're going to help us, Jehovah God, to be doers of this word,
na pia utusaidia kwamba tukawe wa kutenda neno lako, na heshima na utukufu zikurudie.
and honor and glory back to you. Thank you, Jehovah God, for this such a wonderful opportunity,
Na asante kwa kutupa nafasi ya ajabu hivi,
even for the wonderful conducive weather that we are having.
hata kwa kutupa hali njema ya hewa.
And it is in the mighty name of the Lord Jesus Christ we do pray and do believe.
Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini.
Amen.
Amen.
God bless you as you get seated.
Mungu awabariki mnapoketi.
You still remember yesterday we were sharing and we were saying,
Na mnangali mnakumbuka jana tulikuwa tukishiriki nanyi tukisema
what is real obedience?
kutii ni nini?
And we came up and we said it is doing the will of God.
Na tukamalizia na kusema ya kwamba ni kutenda mapenzi ya Mungu,
And we continue to keep on saying it is keeping the commandments of the Lord.
na pia tukasema ya kwamba ni kutenda mapenzi ya Mungu.
And you remember I trying to emphasize on verse number, on John, the letters of John chapter number 3, verse number 22.
Na ukumbuke tulisimamia sana katika kitabu cha Yohana mlango wa 23
Mlango wa tatu.
mlango wa 3 mstari wa 22.
Yeah, you remember we continue to emphasize on that, right?
Na ukumbuke tulisisitiza katika huo mstari sana,
And we said, even if you can forget anything else,
na tukasema hata kama tunaweza sahau na jambo lingine lote, na hebu tusisahau na hilo andiko.
let us not forget this scripture. So let's read that scripture once again as I bypass it.
Hebu tusome hilo andiko kwa kupitia.
And whatever and whosoever we ask, we shall receive of him, because we keep his commandment and we do the things that are pleasing in his sight.
Baada ya hayo, Kiswahili,
It's on the screen.
lolote tuombalo twalipokea kutoka kwake, kwa sababu tumezitii amri zake na kutenda yale yanayompendeza.
So seeing that the keeping of God's command,
Na kwa hivyo kuona ya kwamba kutimiza mapenzi ya Mungu
and it is said as the reason why we are going to have an answered prayer,
na ikawa ndio sababu iliyowekwa ndio tupate kujibiwa maombi yetu,
then how necessary, how important it is for us to continue this.
vile ilivyo muhimu kwetu kuendelea nayo.
We continue to tell ourselves an obedient life,
Na kwa hivyo tunaendelea kusema ya kwamba maisha ya kutii inatusaidia katika maombi,
then it helps our prayers, and it really speeds our prayers.
na pia huwa
Speed.
inaharakisha maombi yetu.
Yeah, glory be to the Lord.
Amen.
Loving obedience puts us where we can.
Na kwa hivyo kutii kunatusaidia kuwa mahali tunastahili.
Yeah, when we have a loving obedience, it helps us to be where we can.
Na kwa hivyo wakati tuko katika njia za kutii inatusaidia kuwa mahali tunapostahili kuwa,
With the assurance that He will do it. With the assurance that He will do it.
na hakikisho ya kwamba atatenda,
Because whatever we shall do in His will, He shall be there to respond.
kwa sababu kila atuombalo katika jina lake lazima atatenda.
And therefore, loving obedience brings us into the prayer realm and makes us beneficiaries of the grace of God.
Na kwa hivyo hali ya kutii inatuweka katika Katika kile kiwango cha maombi na inatufikisha katika neema ya Mungu,
Yeah, that we become the beneficiaries.
na tunakuwa watu wa kupata manufaa ya mambo ya Mungu.
This morning somebody approached me and talked to me about prayer.
Asubuhi ya leo mtu akanikujia akaniambia juu ya maombi,
And I was trying, I thank God because he gave me this same scripture, and I told him, there is no point of us saying that we are praying when we are not doing the will of God.
na namshukuru Mungu kwa sababu aliponiambia nilipatia tu maandiko haya, nami nikamwambia hakuna haja ya kuomba kama hatufanyi mapenzi ya Mungu.
If you are not going to do the will of God,
Na kwa hivyo kama hatufanyi mapenzi ya Mungu,
then there is no point of us to keep on heaping ourselves and heaping on ourselves with a list of the prayers.
hakuna haja ya kujiongezea kujiongezea maombi maombi.
Yeah, there is no point, brethren.
Hakuna haja.
If there is any prayer you should be praying at such a particular time,
Na kwa hivyo kama kuna ombi ambalo tunafaa kuliomba wakati kama huo,
then we should be praying a prayer of forgiveness,
tunafaa kuomba ombi la msamaha,
so that you may be forgiven, so that you can be back on the track.
na ndio tusamehewe, na ndio turudi katika njia za kweli.
And I am surprised because when I spoke to him in such a way, thinking that we were going to pray, when he is not reconciling with God,
Na kwa hivyo wakati tuliongea na yeye hivyo, nikidhani ya kwamba atakubali tuombe, akidhani ya kwamba tutaomba, nikifikiria atarudi, atakubali kumrudia Mungu,
then he became a bit harsh,
akawa tena mkali
and he realized that surely I was not going before him.
na akatambua kwa kweli siko katika njia yake.
So I told him I'm not just going to keep on wasting time,
Na kwa hivyo nikamwambia mimi sitapoteza tu wakati wangu, kwa sababu hakuna haja.
because there is no point. There is no point for you to bring me all that list.
Hakuna haja uniletee hii mahitaji yote.
There is no need for you to tell me that you should be praying for this.
Hakuna haja ya kuniambia niwe nikiombea haya, kwa sababu hata yaliyo machache sana
Because even the least, which is the God is telling us that the prayer and obedience work together, you are not doing it.
ambayo Mungu anatuambia ya kwamba maombi na kutii zinaandamana pamoja, hiyo peke yake imekushinda.
So what is the point?
Na kwa hivyo point ni gani?
Brethren, I am telling you, when we become obedient to the word of God and the will of God,
Na kwa hivyo wapendwa, ninasema ya kwamba utakapolitii kabisa neno la Mungu na mapenzi ya Mungu, ni sisi tunapata manufaa yake.
we turn to be the beneficiaries. It is not God who is benefiting.
Sio Mungu anayenufaika, sio mtu mwingine ananufaika.
It is not anybody else who benefits. The only person who benefits from such a prayer,
Anayenufaika kwa maombi ni sisi wapendwa,
then it is us, brethren. Yeah, because the riches of God's grace
na kwa sababu utajiri wa neema ya Mungu
is cheerful to the obedient person who is obeying God.
inapeanwa kwa aliye mtiifu mbele za Mungu na kwa neno la Mungu.
So I repeat by urging you on the same.
Na kwa hivyo nami narudia hivyo kwako,
As I repeated once and again, that the prayer and obedience will be there to work together.
nikirudia tena kwako ya kwamba maombi na kutii zinaandamana.
In actual fact, this obedience, which not only qualifies, but runs for prayer, must be a loving, consistent way of doing the Father's will.
Nasema ya kwamba
This obedience, which is not only qualifies to run for prayer,
huku kutii si ati kuna kuhitimisha tu katika maombi,
but it must be a loving, constant, always doing the will of the Father.
lakini ni jambo la kumpenda Mungu kila wakati.
And that tells me then I am not going to love God sometime today, tomorrow I am not there, to the other day I am not once again there.
Na kwa hivyo niambia kwamba sio kumpenda Mungu leo, kesho niko shughuli zangu, alafu tena kesho kutwa nampenda Mungu tena,
Then I am keeping on running up and down.
na tunakaa nikipanda nikishuka.
This is not what is expected of us, brethren.
Sio hivyo tunatarajiwa kufanya, wapendwa.
It should be constant.
Ni kitu inafaa kuwa pale kila wakati.
So that if we say we are trusting this God,
Na kwa hivyo kama tunasema ya kwamba tunamtumainia huyu Mungu, inafaa kuwa hapo na ionekane.
it should be there and it should be seen. In the history of the church, or in the history of the Bible,
Katika historia ya Biblia
then we have such an instance of King Hezekiah.
tuko na wakati kama huu, wakati wa Hezekia.
And every one of us knows this king that we keep on talking about, King Hezekiah.
Na kila mmoja wetu anajua huyu mfalme tunanena juu yake Hezekia.
We can find this story in the Second King, in the book of Second King, chapter number 20.
Tunaweza kupata hii hadithi katika Wafalme wa Pili mlango wa 20,
And we can read possibly verse number 1 up to number 5.
na tunasoma mstari wa kwanza hadi, tunaweza kusoma mstari wa kwanza hadi wa 5,
Unaweza kusoma. Because this man we are talking about, whom we are calling Hezekiah,
kwa sababu huyu tunayenena juu yake ambaye tunamuita Hezekia,
over a period of 100 years,
katika muda wa miaka 100
the people of Judah, or in the history of Judah,
katika historia ya Yuda,
Hezekiah was the only faithful king,
Hezekia alikuwa tu mfalme aliyekuwa mwaminifu
and he made a great difference in Israel.
na akaleta Tofauti kuu kule Israeli.
So can you imagine?
Jaribu kutafakari hayo.
In a period of about 100 years,
Katika muda wa miaka kama 100,
I don't know how many kings would have been there because I don't want to go to history.
sijui kungekuwa na wafalme wangapi katika muda wa 100,000, miaka 100, sitaki kuingia katika historia.
But amongst that period,
Lakini katika huo muda,
if there was anybody who was found to be a king who was faithful to God,
kama kuna mtu aliyeonekana akiwa mfalme mwaminifu kwa Mungu, alikuwa mfalme Hezekia.
and King Hezekiah was. And because of that, he made a very great difference in the whole of Israel.
Na kwa sababu hiyo akaleta tofauti kubwa sana kule Israeli.
And listen to the story that we are just about to read.
Na sikizeni katika hii hadithi ambayo tunaenda kusoma.
Although there are quite a number of other stories you would have read about Hezekiah.
Na hata kama kuna hadithi zingine nyingi ambazo tunaweza kusoma,
But allow me just to look at this one first.
lakini kubalie niangalie hii kwanza.
Because the Bible there is saying, in those days was Hezekiah sick unto death, and the prophet Isaiah the son of Amoz came to him, and he said unto him, Thus saith the Lord, set thine house in order, for thou shalt die and not live.
Siku hizo Hezekia akaugua hata karibu hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
Then he continued.
Na kisha akaendelea
He was at the next verse. You want to continue?
mstari huo mwingine.
Then he turned his face to the wall and prayed unto the Lord, saying.
Basi Hezekia akageuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema.
And what did he say?
Na akasema nini?
Let's hear what he said.
Tusikie vile alivyosema.
I beseech thee, O Lord, remember now how I have walked before thee in truth and with a perfect heart, and have done that which is good in thy sight. And Hezekiah wept.
Nakusihi ewe Bwana, kumbuka jinsi nilivyoenenda mbele zako kwa uaminifu na kujitoa kwa moyo wangu wote na kufanya yaliyo mema machoni pako. Naye Hezekia akalia kwa uchungu.
Listen to this, brethren.
Sikizeni hii wapendwa,
That this gentleman only reminded God.
ya kwamba huyu mtu alimkumbusha tu Mungu
He is already stricken with sickness.
tayari amepatwa na ugonjwa.
The prophet has told him that he should make sure that everything that he has, he has prepared himself properly.
Nabii amemwambia ya kwamba atengeneze mambo ya nyumba yake vizuri,
Because he surely is going to die and he is not going to live.
kwa sababu hakika atakufa na hataishi.
But he reminded God how he had walked before him in truth and with perfect heart.
Naye akamkumbusha Mungu vile ametembea naye katika uaminifu na katika moyo wa ukweli.
Yeah, he is telling God, God, remember how obedient I have been to your will.
Na kwa hivyo akamwambia Mungu, kumbuka tu vile nimekuwa mwaminifu mbele zako.
And I'm repeating, prayer and obedience goes together.
Nami ninarudia ya kwamba maombi na kutii zinaandamana pamoja.
This gentleman was really obedient to God.
Na kwa hivyo huyu jamaa alikuwa mwaminifu kabisa, mtiifu kabisa kwa Mungu.
Just like I am telling you, in a period of 100 years, if there was a faithful king in Israel, Hezekiah was one.
Kama vile nakwambia kwamba katika muda wa miaka 100 kama kulikuwa na mfalme mwaminifu mbele za Mungu alikuwa Hezekia.
So he is just repeating to God. He is just reminding God.
Na kwa hivyo anakumbusha Mungu.
So he looks at the wall, and then he is reminding God, God, remember how faithful I have been.
Na kwa hivyo akatazama ukuta, kisha akamkumbusha Mungu, Mungu, kumbuka vile nimekuwa mwaminifu.
Remember, God, how I have been doing your word.
Kumbuka Mungu, nimekuwa nikitenda neno lako, nimekuwa mwaminifu, nimekuwa mtiifu.
I have been obedient. And I want you to see, because of him being obedient to God, what is going to happen.
Na ningetaka uone kwa sababu yake kuwa mtiifu mbele za Mungu nini inatendeka.
So the word goes ahead and tells us, and it came to pass afore Isaiah was gone out in the middle court, that the word of the Lord came back to him, saying, Kabla Isaiah atoke.
Kabla Isaya hajaondoka katika ua wakati, neno la Bwana likamjia akaambiwa.
So remember the God who had sent Isaiah.
Kumbukeni Mungu aliyekuwa amemtuma Isaya.
And he had told him, go and tell Hezekiah, your time has come to an end, it has arrived.
Na alikuwa ameambiwa aende amwambie Hezekia ya kwamba wakati wako wa kufa umekaribia.
And therefore just prepare yourself.
Na kwa hivyo jiandae, tengeneza mambo ya nyumba yako.
Remember, it is God who has sent this message.
Kumbuka hii habari ama ujumbe huu umetoka kwa Mungu.
But then Hezekiah just reminded God the good things and what he has been doing and how obedient he has been to this God.
Lakini Hezekia akaenda mbele za Mungu akamkumbusha vile mambo yote mazuri ameyatenda na vile amekuwa mwaminifu kwa huyu Mungu.
In actual fact, one of the most shocking things to me,
Na kwa hivyo jambo moja la kunishangaza sana hapa
that God hearkened to the petition that was being made by Hezekiah.
ni ya kwamba Mungu alikubali kulisikia ombi la Hezekia.
He was able to listen to it.
Aliweza kulisikiza.
I If Hezekiah was not obedient to God, if Hezekiah was not doing the will of God, could God surely have changed his mind?
Nami nimekaa nikijiuliza ya kwamba kama Hezekia hangekuwa mwaminifu kwa Mungu, kama hangekuwa mtiifu kwa Mungu, kweli Mungu angesikia hayo maombi?
But you remember now he is telling God that I'm sure every point he was pointing, God could possibly put a tick.
Na kwa hivyo sasa ukumbuke anamkumbusha Mungu, nami naona ya kwamba kila pointi aliyokuwa akiambia Mungu, Mungu alikuwa anasema kweli.
And still remember the position of Hezekiah, because it's important.
Na ukumbuke, uendelee kukumbuka cheo cha Hezekia kwa sababu ni muhimu pia.
And at the same time, you remember where he has put himself at the wall, at the back of the wall.
Na pia ukumbuke mahali amejiweka pale nyuma ya ukuta.
And he is reminding God, God, for this.
Na anamkumbusha Mungu kwa sababu ya haya.
And I could see God in heaven nodding his head and putting a tick over that.
Nami ninaona Mungu akiwa mbinguni akifanya kichwa chake hivyo na anaweka hapo ni right.
And he says it is right.
Na anasema hapo ni kweli.
Then he brings another point.
Na kisha analeta pointi nyingine.
Anamwambia, God, remember I did this.
Na anamwambia Mungu, kumbuka nilifanya hivi.
Then God could nod in heaven and he could put a tick.
Naye Mungu akiwa mbinguni anatingiza kichwa anaweka right.
Then he continued like that.
Na anaendelea, anaendelea.
And immediately when he did all that,
Na alipofanya hayo yote,
then the death sentence that has already been told to him,
hukumu yake ya kifo aliyokuwa amewekewa,
yeah, the death that has already been talked to him,
hiyo hukumu yake ya kifo alikuwa amewekewa
it was barred for another 15 years. Ikasimamishwa
ikasimamishwa hadi miaka ingine 15.
for another 15 years.
Miaka ingine 15.
Why is it happening, brethren?
Mbona inafanyika hivi wapendwa?
It's just because this mzee or this king has been obedient to God.
Ni kwa sababu huyu mfalme ama huyu mtu amekuwa mtiifu kwa Mungu.
So Isaiah, just before he gets out of the compound,
Na kwa hivyo Isaya kabla hajatoka pale ya ile nyumba, Mungu tena akamnenea tena,
then God spoke to him once again now. Because he was really touched by the prayers of Hezekiah.
kwa sababu aliguswa sana na ombi la Hezekia.
And I want you to remember, Hezekiah is not telling God, God heal me, God don't, and I am rebuking death. He is only reminding God the deeds that he has been doing.
Na hebu ukumbuke, ninaona ya kwamba Hezekia hapa sio kuomba tu akimwambia Mungu, Mungu niponye, ama kukemea ugonjwa ama kukemea kifo, lakini anamwambia Mungu kumbuka.
Yeah, he's just telling God, remember.
Anamwambia kumbuka tu.
And God is touched by how this gentleman has been obedient.
Naye Mungu akaguswa na vile huyu jamaa wake amekuwa mwaminifu na mtiifu.
In actual fact, the man I was speaking to this morning,
Na kwa hivyo jamaa niliyekuwa nikiongea naye asubuhi ya leo,
I was giving him an example of an ordinary father.
nilikuwa nampatia mfano wa baba wa kawaida.
And I was telling him, because he is also a father,
Na nilikuwa namwambia kwa sababu pia naye ni baba,
how would he have acted before his children, those who are disobedient?
angefanyaje kwa watoto wake ambao ni wa kuasi?
Yeah, how does he take them?
Anawachukuaje?
That they come to him for something,
Ya kwamba wakuje kwake wakihitaji kitu,
and then he knows them sure they are disobedient, and there are others who are obedient.
na anajua kabisa si watiifu, na wale wengine ni watiifu.
And I told him, for sure, whether you like it or not, you shall obey but the one who is obedient.
Nami nikamwambia kwa haki najua hata wewe utamchagua aliye mtiifu kwako.
How much more is our Father going to do this?
Naye Mungu wetu atafanya hivyo aje?
How much more is he going to do it?
Mungu wetu naye atakuwa mwema aje?
So I repeat myself once again.
Na kwa hivyo najirudia tena,
Then if God had hearkened the petition,
akaendelea akasikia ombi lake,
and as a result of that death that was supposed to come,
na badala ya ile hukumu ya kifo ilikuwa ije,
then it was barred for another 15 years.
ikasukumwa tena miaka ingine 15.
So he goes back now and tells Hezekiah,
Na kwa hivyo akarudi tena akasema,
thus says the Lord, the God of David thy father, I have heard thy prayer, I have seen thy tears. Behold, I will heal thee. On that day they shall go up unto the house of the Lord.
Bwana asema hivi, Mungu wa Daudi baba yako Daudi, Mungu wa baba yako Daudi, nimeyasikia maombi yako na nimeona machozi yako, nitakuponya siku ya tatu kuanzia sasa utapanda kwenda hekalu la Bwana.
God told him, I have heard.
Na kwa hivyo Mungu akamwambia, nimesikia,
I have heard your prayers.
nimesikia ombi lako,
I have heard what you have reminded me of the things that you have done unto me.
nimekuona na yale yote umenikumbusha ambayo umenitendea.
Brethren, one of the most important things is for us
Wapendwa, jambo moja muhimu sana ni kwetu sisi,
that we should be really be obedient to do the will of the Father.
na ndio tuwe kweli watiifu kutenda mapenzi ya Mungu,
And so that we can be able to change things.
na ndio tuweze kubadilisha mambo.
You know, brethren, I was asking myself this.
Unajua wapendwa, nilikuwa najiuliza hivi,
Because of Hezekiah's faith and the prayer,
kwa sababu ya imani ya Hezekia na maombi yake, Mungu akamponya,
God healed him, and not only saving Hezekiah, but he also saved the whole city.
na sio kumuokoa tu, lakini pia aliokoa mji wote.
We can also make a difference. We put faith and obedience in actual fact sometimes.
Pia nasi tunaweza kufanya hivyo hivyo
Is this not a single man? Is he not a man with flesh and blood?
Si huyu alikuwa mwanadamu pia na mwili na damu?
Is he not a man who is passing through all those heckles of the day that we are passing through?
Si yeye ni mtu aliyekuwa akipitia mambo ambayo tunakutana nayo kila wakati?
If surely he is a man like me and you.
Na kwa hivyo kama kweli ni mtu kama wewe na mimi, na haya ndiyo mambo aliyoyatenda,
And these are the things that he did. I am telling somebody can also make a difference.
nataka kumwambia mtu anaweza pia kufanya hiyo mabadiliko.
We can also make a difference.
Pia nasi tunaweza fanya hayo mabadiliko,
Because all what is required is for us to be men of faith and men of obedience.
kwa sababu kinachohitajika ni hata sisi tuwe watu wa imani na watu wa kutii.
Yeah, because when we obey God,
Kwa sababu tunapomtii Mungu,
do you still remember it is Hezekiah who went before God and spoke to God because of the Assyrians who had come against him?
sijui kama ungali unakumbuka ya kwamba ni Hezekia yule yule aliyeenda mbele za Mungu akamnenea Mungu kwa sababu ya watu wa Ashuri ambao walikuwa wamewavamia, ambao walikuwa wanakuja kumvamia.
Were coming to attack him. And by faith, once again, and obedience to the word of God,
Na kwa imani tena na kulitii neno la Mungu,
then God even spoke to him and told him that the war is not his.
Mungu naye akamnenea na akamwambia vita si vyako.
And you remember what really happened.
Na unakumbuka nini ilifanyika?
Brethren, we are men with blood just like Hezekiah.
Wapendwa, sisi ni wanadamu wenye damu na mwili kama Hezekia,
But we can also bring a difference in the city and in our times.
na pia tunaweza kuleta mabadiliko katika mji wakati wetu,
Because it only requires faith and obedience.
kwa sababu inahitaji tu imani na kutii.
And any time we see that we obey, then God responds. That one keeps on increasing our faith.
Na kwa hivyo kila tunapoomba na Mungu anajibu maombi yetu, hiyo huwa inatuongezea imani yetu.
And therefore, brethren, just as I continue, I want to repeat the words that I said yesterday.
Na kwa hivyo wapendwa, kama vile tukiendelea, ningetaka kurudia maneno niliyoyasema jana,
That a life full of obedience
ya kwamba maisha yaliyojawa na kutii
is a life seated in the most intimate terms with God.
ndiyo mahali palipo pa kuketi pamoja na Mungu.
Hello?
Amen.
Is the right place for somebody to start.
Ndiyo mahali palipoinuliwa sana,
Yeah, because this is exactly where Hezekiah is.
kwa sababu hapo ndipo Hezekia alipo.
A life full of obedience.
Maisha ya kutii
Then it made him to be seated the most intimate terms with God.
ikafanya aishi mahali ambapo wamekuwako karibu sana na Mungu,
That's the reason why he is not even telling the prophet to pray for him.
na ndiyo maana hata hamwambii nabii amuombee,
He is not telling Isaiah, you are the one who brought this message. Can you intercede on my behalf?
hata hamwambii Isaya, wewe ndiye umeleta ujumbe huu, tafadhali niombee.
No, he does not do that.
Hasemi hivyo,
Because a life full of obedience, I'm repeating,
kwa sababu maisha yaliyojawa na kutii
then it puts you in a position that is so close to God.
huwa inakuleta katika maisha ambayo uko karibu sana na Mungu.
And then when whatever you shall talk to God,
Na kwa hivyo kila umneneacho Mungu,
then God will be there to hear you
Mungu naye atakusikia na atafanya vile tu alivyofanya.
and do exactly what he did with Hezekiah. So let me remind you, let me do this as I want to close this so that we can have time to pray.
Hebu sasa nikukumbushe haya, niseme haya tukiendelea.
Then, if Hezekiah could do this,
Kama Hezekia angefanya hayo,
or if God had him and he saved his city,
na kama Hezekia alisikia maombi yake na Mungu alisikia maombi yake na akaokoa hata ule mji, akaokoa mji.
Mungu akamponya and he saved the city.
Amen.
We can also make a difference if we put faith and obedience first.
Pia nasi tunaweza kufanya mabadiliko kama tutaweka kutii na imani mbele.
And I have always said this.
Nami nimeendelea kusema hivi,
We don't pray that God increase my faith.
huwa hatuombi Mungu atuongezee imani,
Faith is increased
lakini imani inaongezeka vile tunaendelea kutenda mapenzi ya Mungu, kwa sababu tunavyoendelea kutenda mapenzi ya Mungu,
as we continue to do the will of God. Because as we continue to do the will of God, God keeps on opening windows and doors for us,
Mungu huwa naye anatufungulia milango na madirisha
and He manifests Himself in our lives.
na anajidhihirisha katika maisha yetu, na anavyoendelea kujidhihirisha katika maisha yetu, hivyo ndivyo nasi tunakuwa katika imani, na ndio tuweze kumtumainia Mungu.
And as He continues to manifest Himself in our lives, that is how we grow in faith, so that we can be able to trust God. So once again, this evening we want to go ahead.
Na kwa hivyo jioni ya leo tunataka kuendelea,
And you remember we are saying the first thing that we said is God change you, or God make you to change you to a level.
na ukumbuke tulianza kwa kusema ya kwamba Mungu atuinue, atutoe kiwango mahali tupo, atupeleke mahali pengine pa juu,
And where God sees that we need to be changed, He should be able to change us.
na mahali Mungu anaona tunahitaji kubadilishwa, atubadilishe.
Then this evening, because we can also go before God like Hezekiah did.
Na jioni ya leo, kwa sababu pia tunaweza enda mbele za Mungu kama vile Hezekia
We are going to speak about numerical increase, so we shall still be having other names, which are separate from the ones that we had yesterday.
Tutakuwa na majina mengine tukiombea kuongezeka, tutakuwa na majina tofauti na yale tulikuwa nayo jana.
And please, once again, I'm saying, put your hands on this, on that paper that you are going to hold.
Na pia ninasema tena, wekelea mikono yako juu ya hiyo ile karatasi utapata.
Claim that person.
Muitishe huyo mtu.
Remember, we are claiming them to the kingdom.
Kumbuka tunawaitisha katika ufalme.
We are not praying for their sickness, we are not praying for their prosperity.
Hatuwaombei kupoa magonjwa yao, lakini hata hatuwaombei kufanikiwa,
But we are praying for them to come to the kingdom.
lakini tunawaombea kuingia katika ufalme.
So that's why we are having these names.
Na ndio maana tuko na haya makaratasi.
So I'll be giving you these names within a very short time.
Na kwa hivyo nitakupa makaratasi haya dakika ambayo si mbali.
Don't forget, we still have a washroom project which is still pending.
Tusisahau ya kwamba tungali tuko na mjengo wetu ambao pia umesimama.
And therefore we want to talk to God concerning it.
Na pia tungetaka kumnenea Mungu juu ya huo mjengo,
Because we wanted to so that we can be able to start it over once again.
na ndio tuweze kuanza tena.
And that is important and necessary.
Na ndio maana ni jambo la muhimu na la maana sana,
And it is our responsibility.
na ni kazi yetu.
Then we have the ladies conference which is coming this Saturday.
Tuko na conference ya kina mama ambayo ni hii Jumamosi ijayo.
Even if you are not a lady, we are all for this conference, praying for it because of the ladies.
Na kwa hivyo hata kama wewe si mama, kumbuka kuiombea kwa sababu ni wamama wote.
We want to pray that people will turn up.
Tunaomba ya kwamba watu watakuja kwa wingi.
We want to pray that they shall be released. Those who do not have permission, they can get permission
Tunaomba ya kwamba hata wale ambao hawapati ruhusa watapata ruhusa siku hiyo,
so that they can be able to join.
na ndio waweze kuungana nasi.
We are praying that God may give us a conducive weather.
Tutaomba ya kwamba Mungu atupe hali njema ya anga.
It's my prayer that this day is not going to rain so that you may not tell us that they are going for planting because it has rained.
Na kwa hivyo tutaomba ya kwamba watu wasiseme ya kwamba kumenyesha wanaenda kupanda.
May God now do something to them so that they can be able to turn up.
Hebu Mungu atende jambo kwao na ndio waweze kuja kwa wingi.
So take time to remember that meeting.
Na kwa hivyo chukua muda wako ukumbuke mkutano huo.
May the Lord manifest himself also in that meeting.
Na hebu pia Mungu ajidhihirishe katika mkutano huo.
Yeah. Then go once again, we have the teens promotion which is coming on 14/4/24.
Na pia tarehe 14 tuko na siku ya wanachipukizi.
May the Lord give us a special day.
Mungu pia atupe siku ya ajabu.
Those who shall be standing to speak to us as the teens,
Watakaosimama kutunenea kama wanachipukizi,
may the Lord prepare them for that particular day.
Mungu awaandae kwa sababu ya hiyo siku.
May the Lord give them words and wordings
Mungu awape maneno ya kutumia
which we can be able to strengthen us and encourage us.
ambayo inaweza kutuongezea nguvu na kututia nguvu.
And even when we come to promote them, may the Lord give us willing hearts to do that.
Na pia tunapokuja kuwasukuma, Mungu atupe roho za kujitendea,
And at the same time, may He provide for us so that we can be able to provide.
na hata pia atubariki na nyingi ndio tuweze kupata za kutoa.
We are looking forward for water baptism that will be taking place on 21st of this month.
Pia tunatazamia siku ya ubatizo ambayo ni tarehe 21 mwezi huu.
And we have some few cards, about 10 candidates who have come forward for this.
Na tayari tuko na watu kama 9 ambao wamejitokeza.
May the Lord help them to keep up with this.
Mungu awabariki na wasaidie waweze kutimiza hayo.
And therefore, as we come this particular time,
Na tunapofika hiyo siku,
we do not want only to keep people into water
hatutaki kuingiza tu watu kwa maji
so that they shall come out wet,
na ndio watoke wakiwa wenye wameloweka,
but we want to put people into the water.
lakini tunataka tuingize watu kwa maji,
People who are already delivered,
watu tayari wamekombolewa, watu tayari waliobadilika.
people who have already been transformed. And because of this that they shall be living now a new life from the previous life.
Na kwa hivyo kutoka hapo wataanza kuishi maisha mapya kutokana na yale ya kale.
So just speak to the Lord concerning that.
Na kwa hivyo mnenee Mungu juu ya hayo.
And let us not put people into water, then next time we shall find them backsliding once again.
Na kwa hivyo hebu tusiingishe watu kwa maji alafu wakati huo mwingine tuwapate wamerudi nyuma tena, lakini hebu wasimame.
But let them stand. So as I distribute my papers, Brother Mihanda, Sister Mary, you should be preparing to give us a worship.
Na kwa hivyo mchungaji anapoenda kuwapea makaratasi ya majina, ndugu Mihanda na Sister Mary,
And we promised the other day that immediately you do with my paper, you still bring back my paper.
na tukumbuke vile tulisema ya kwamba ukimalizana na hizo papers unarudishia mchungaji.
Yeah, you give them back once to me.
Unarudisha tena kwa mchungaji
I am giving you different names apart, which were not unlike the ones that you had yesterday.
na kupatia majina tofauti na yale ulikuwa nayo jana.
You may not know that person.
Mungu amlete huyo mtu.
You may not even need to know him.
Hata uhitaji kumjua, hauhitaji kumjua, hauhitaji kumjua, hauhitaji kumjua,
You don't need to. You don't need to. You don't need to. But I'm sure you are little past yesterday. You don't need to.
hauhitaji kumjua,
But you only need to pray him.
lakini unahitaji tu kuomba, kumwombea.
You don't need to.
Hauhitaji kumjua,
So I'm sure you can lead us, you can take us through.
na kwa hivyo natumai tutaongoza.
Asante. All we have to do is to trust and obey.
Yes, sure, we should.
When we walk with the Lord
In the light of His